Una hustle alafu unapata unalisha mademu mwingine.
Mhm. Acha kulia,
After all ushafanya.
Na mbona alichukua mpaka nguo za Moha?
acha kulia, acha kulia. E bwana Fresh, mambo vipi? Kwa mara nyingine zaidi tumekuja kutembelea manzi anayejulikana kama GAUDDY. Kwa wale ambao wamefuatilia histori ya GAUDDY na MOHA, umepata kujua ya kwamba ni kipi kinachoendelea kutendeka pale. Nimekuja na ndugu yangu anayejulikana kama JohncenaSilver. Acha nimpe time aongee pia kidogo ndo tujue inaendaje.
Yo, mambo vipi? Rada ni kani mazee. Mnajua JohncenaSilver na ndio JohncenaSilver TV na Brighton Thee PL. Tuko mtaa ingine hapa, sijui kunaitwaje, mimi ni mgeni mgeni huko. Tumekuja kuona dada yetu hapa amekunywa sumu juzi juzi. Tujue kama kunaendaje, kukoje, hatujui sasa. Tuko na yeye tupige story, tujue kunaendaje na nyinyi najua mnafuatilia sana.
Ni aje mwanadada?
Poa.
Uko fresh?
Yeah.
Long time lakini. Ukiendelea vipi?
Sawa.
Uko sawa? Hey, na uko emotional like tumekukosea jamani, hutaki kuongelesha. Shida ni gani?
Zii, hamna shida. Mi niko poa.
Mhm. Mhm.
Nashukuru and thank you for coming.
Mhm.
So, ilibidi nijue mtu mwenye niko naye.
Mhm.
Kama si wewe, singejua anything.
Oh. Mhm.
Yeah.
Sawa, kuna kitu ambacho kimefanya nikakuja huu mtaa. Sijui JohncenaSilver kama umekitambua ni kipi?
Yeah, wenye ulinielezea na nimekuwa naona video zake kwa channel yako ya YouTube.
Mhm. Mhm.
Na nimekuwa naonaona nini alikunywa sumu na kuna boyfriend wake ulikuwa umewa sanitize Mohamed Moha.
Mhm. Mhm. Alikuwa anajulikana kama MOHA. Mhm.
Yeah. Sasa yeye akajirusha kutoka ghorofa 50 floor.
Naam.
Yeah. Unajua mimi nilishtuka sana na nadhani nilishtuka sana. Kuna jamaa alinitumia video akaniuliza umecheki?
Mhm. Mhm.
Kuna jamaa picha yako na ni anajua mimi ni picha yako.
Mhm.
Akanitumia ni confirm kama nimeona. Sikuwa nimeona.
Huku umeicheki.
Ndio nilishtuka ile siku nikakupigia simu, ndio ukanielezea penye kumekuwa na unaendelea kufanya hiyo follow up.
Mhm.
Ukaniambia lazima tukuje na wewe pamoja tukuje kucheck huyo msichana wetu anaendeleaje na nini amefikia wapi.
Naam. So kuna kitu kingine nilikwambia asubuhi tukija hapa, nilikuwa napitia pale YouTube na mafans wangu ni wengi unajua, wakaniambia kwamba wameona video fulani ambayo huyu mwanadada amefanya, alikuwa amefanya jana. So ndo imenileta, nataka nijue kama kweli alifanya leo, alifanya jana ama alifanya siku gani.
Yeah.
Hebu mwanadada nikuulize, hiyo video ulifanya na anaitwaje, Malkia Faustina?
Yeah.
Ya, ulifanya siku gani?
It was on Friday.
Ulifanya Friday.
Yeah.
Ulitoka lini hospitali?
Sikukaa sana because ujue place tunakaa tuko na next to hospital kama uliona.
Mhm.
Yeah.
Ile siku tulipigia dadako simu anayejulikana kama Faith, eh?
Yeah.
Akatuambia kwamba ulikunywa sumu. Ni ukweli ulikunywa sumu ama it was just a cloud?
Sure, nilikunywa but was no, sikufanyiwa.
Mhm. Ulifanyiwa operation? Mhm. Hakufanyiwa operation.
Yeah.
Unajua pale ambapo nilipigia sister kwa simu aliniambia umefanyiwa operation, haukuwa unaongea na ulikuwa ICU. John Cena, I think ile time nilikumaliza kufanyia ile interview, nilikupigia nikakwambia John Cena nisaidie mahali fulani hapa nimelemewa kidogo, manake nimesikia kwamba GAUDDY ako hospitalini ako ICU. Na unajua do ya ICU inakuanga very very high.
Yeah, inakuwa juu sana.
Mhm.
I think what happening ndio akasema hivyo, alikuwa na hasira.
Mhm. Mhm. Mhm.
After all, juu ilibidi nimwambie everything.
All right.
Na aliona kwa YouTube, so aliwatch.
Mhm.
So hakuna venye na hiyo ni kama ilimuuma.
Mhm.
Unajua mwanaume kutumia mwanaume pesa at the wrong last unapata jamaa anakucheza.
Mhm.
So ni kama ni kurisk life.
Unajua hata kama ni kurisk life si jambo la busara zaidi ambalo walifanya, manake alisema uko ICU. Unajua kuwa ICU ni kitu kingine noma zaidi. Why do you think alifanya hivyo?
Sure, but hatukuwa tunataka story mob.
Mhm.
Hakuwa anataka story mob na hakuwa anataka kusikia story za MOHA.
Mhm.
Yeah.
So au kuwa si nini ICU.
Okay, nilienda hosi but sikuenda ICU.
Mhm.
So hiyo operation nilikuwa nasema umefanyiwa tuione, nataka kuiona mimi nataka unionyeshe.
Huyu mwenyewe amesema kwamba hakufanyiwa, ila sister yake hiyo Faith alikuwa anadanganya.
Sikufanyiwa but niko na tablet.
Oh, sister yako ni juu ya hasira, akawa anakudanganya, huyo ndiye amesababisha.
Yeah. Najua sana. So ukipiga simu mimi sikusikia, yeye ndiye alikuwa anachukua simu that moment.
Mhm. Mhm. Mhm.
So hata mkiongea naye sikujua lolote.
Mhm.
Okay.
Yeah.
Unajua nilimwambia nitakuja kutembelea pale hospitalini na akasema ya kwamba nikienda pale hata mimi sitaamini kitu ambacho atanifanyia. Hivyo alikuwa anamaanishaje jamani?
Sure, it was not easy at all.
Mhm.
'Cause yeye alisema ujua alikuwa amekuwekea grudges like no would make kama sio wewe hiyo ni hainge happen.
Mhm. Mhm. Ainge happen. John, sina muulize swali.
But for me,
Sisi tukifanya loyalty test tunatakanga kusanitize tujue ukweli ama tumekuja kuvunja mandoa? Hebu ongea hilo swali hapo.
Unajua kuna wengine wetu wanasema tunavunja, tunaharibu.
Mhm.
Lakini sisi tunakuja kujua kuwasaidia mjue ukweli uko wapi. Unaona?
Mhm.
Hatuharibu, tunakuja kujenga.
Mhm.
Unajua afadhali ujue mapema anakucheat kuliko muendelee endelee tu anakucheat, anakuja na ukimwi kwa nyumba.
Mhm.
Unaona inasaidia.
yeah, sure.
Hebu nikuulize mwanadada, au ukiangalia ile couple lot ambayo nilikuwa nimewafanyia pale, makosa yalikuwa yangu ama yalikuwa yako na mpenzi wako?
So makosa iko kwako and for me I can say like ni mimi nilikucall because I'm sure like sikuwa na cheat, si cheat ama sikuwa na nilikaa nilimtout because the moment nilikama alikuwa amebadilisha sim card na huwa sikuwa nachukua simu yake before ujue alikuwa ameweka password yenye nilikuwa najua hata wewe mwenyewe ulijionea.
Mhm. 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 Okay. Mhm.
So hapo ndio nilimwambia like mbona kunaenda hivi na hivi. So
Mhm.
hapo ndio niliona something is wrong here.
Mhm.
Hakuna venye si like the first time venye tulikuwa hapo, ikabidi ni kucall na hakuwa aware, hata wewe mwenyewe ulijionea.
Mhm.
Am I right?
Haukuwa wrong, lakini acha nikuulize swali. Acha nikuulize swali hapa kidogo. Pale ambapo ulisikia Moha amejirusha kutoka ghorofani pale, wajua alikuwa mpenzi wako. Hata kama mtu amekosea jamani, ukisikia amepatwa na msiba, unajua unafaa kuchangamka jamani, sio? Ulifanya jambo lipi?
That moment ilikuwa hard, ilikuwa inaniuma. Unajua hata angefanya anything singeumia. Okay, itaniuma but singeumia because the moment nisema it's over, it's over na siwezi rudi nyuma because utakuwa umewaste, unakuisha mademu, una hustle kwa Mwarabu, unaosha hamamu, then unatumia jamaa unapata analisha mademu wengine.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kama ni wa how can you feel? Hakuna kitu yenye unaweza wa sure.
That is so terrible.
Then hata kama ni hivyo, people say a lot, say me like yeah, some people wanasema nimekosa, like na mimi nimekosa.
Mhm.
No, it was not my fault.
Mhm.
Okay, watu wachana but you're supposed to move on. Kama hiyo ilikuwa hivyo tushaachana, alikuwa na move on na ni move on. Hakuna issue yenye angeleta like
Na kwa maana umesema ya kwamba mimi sikuwa nimefanya jambo baya kuja kwa sanitize, ni kweli?
yeah.
Mbona hukuambia sisako ya kwamba mimi sikuwa na makosa yoyote? Juu sisako vile anaongea sasa hivi ni kama ako na nia mbaya na mimi. Silvers, ulisikia jana nikimpigia simu vile alikuwa anaongea?
Sema kuwa na ubaya.
Mhm. Hebu nieleze sasa kuhusu hilo jambo pia.
Chenye naweza sema
Mhm.
kwake alichukulia because unaona niliposition myself na huyo Moha alijirusha, isn't it?
Mhm. Mhm.
So naona hiyo yote ilikuwa imeko na ni wewe umekosa but hataelewa.
Mhm. Mhm. All right.
I think kama akitoka job kuja ongea naye mwelezea anaweza understand sahi at least nini hasira imeanza kupunguza.
Mhm. Mhm.
You know, even my parents walijua hiyo kitu, walinicall na mimi nilisema
Mhm. Mhm. Ulisema ukweli.
yeah.
Uliwaambia ulikuwa umekunywa sumu kwa sababu ya Moha.
Walikuwa washajua huyu alisema, sistangu alikuwa ashasema.
Mhm. Sasa nikuulize, wewe wakati ulikuwa pale Uarabuni, haukuwa na cheat?
Huku unaenda kupata wapi chance ya kucheat?
Mhm.
Kama kuna zenye wanafanya kwa Mwarabu, kwa Mwarabu hutokangi kwa nyumba.
Mhm.
Yeah.
Mhm.
Unaenda kupata wapi mzee wa kucheat naye? Ama uende kupata chance utoke ukae naye?
Silva, hebu uliza swali bro.
Unajua nashtuka sana nikiona hizi video jamaa kichwa, yani aliumia kichwa sana.
Bana aliumia vibaya, aliumia vibaya. Gaudi pia yeye nakwambia ana utu jamani. Unajua Gaudi, mimi sipendi kusema jambo ambalo si la kawaida. Unajua like uliona jamaa ameumia. Yaani hata kama mlikuwa mmekosana jamani, wewe mbona ukufika pale hata kama ni kumtembelea umwangalie tu. Kuchukua machungo ya hela shilingi 10 si pesa mingi. Ama kumuona tu mwambie pole, hii kitu ishaisha, like saa hii sikutaki. Unajua kuna ile break up naitanga mature break up, unaona? Lakini si wewe umesema like after sasa hivi mmemalizana, mnajirusha masomo hapa, unaona? Hmm?
Hapa ndio alikuwa sisi ndio?
Wacha kulia kwanza kidogo. Hiyo ndo alikuwa usi.
Sasa kwa wenye hawaja watch, waende kwa Brighton, waende kwa watch.
Usisahau, unajua hata nilikuwa nimempigia simu alilia. Unaona? Sasa ako wapi sasa hivi? Hebu Silver ongea, nasikia vibaya sana.
Na sister yako yuko wapi sasa hizi?
Nasikia vibaya sana.
Sure.
Eh?
Ameenda kazi.
Ameenda kazi. Anajua tumekuja huko sasa hivi ndio.
Hajui.
Na akikuja utamwambiaje sasa jua?
Ngoja kwanza Silver, unajua jana nilipigia sister yake nikamwambia nataka niongee na GAUDDY. Akaniambia kwamba GAUDDY ako inakoma na yuko nyumbani. Sasa beshte ya GAUDDY, sitaki nimtaje ni nani, ndo amenipa directions. Tumekuja na wewe na gari hapa tukashuka hapo.
Tumekuja lakini mkapotea potea kidogo.
Tumepotea zaidi lakini ametudirect tukakuja. Gari iko hapo chini tu. GAUDDY.
Na sasa huyu mwenye alikufanyia interview ulimwambiaje?
About what?
Kuna huyu mwenye alikufanyia interview jana. Ulimwambia ukweli ama ulikuwa unamdanganya?
Alikuuliza story kama hiyo Juni. Oh, nilipitia comment ya yule jamaa aliyeitwa Malkia Faustina. Niliona ya kwamba amesema ya kwamba hizo loyalty test ambazo tunafanya ni vitu scripted. Hebu nataka waambie ile yako ilikuwa scripted ama ilikuwa kitu real?
Hata yenye nimefanya kwa post ni ziriri because hakuna maybe
Mimi siulize ya Faustina. Mimi nimesema ya kwetu ya yenye ulifanya na Mohamed, tulikuwa tumescript ama ilikuwa ya ukweli?
people will say a lot. Watu watasema mengi. So for you unajua chini yao. Ukianza kufuata ya watu utapata umeumia.
Okay.
Mengi yamesemwa. So kila mtu aje tu ajue venye anajua.
Lakini kwako sasa ndo nataka uongee mafans pale nje wajue ilikuwa vipi.
It is what it is. Yeah.
Okay, umesikia mwanadada amesema vile amesema. Sasa hapo sijui mtasemaje, yeye mwenyewe ako na jibu lake. Right, Silver unaweza ongea kitu bro?
Unajua sasa sisi tumekuja kujua mafans wajue ukweli kenye kinaendelea.
Yeah.
Unajua wasije wakaona vitu tuna script.
Kama tuna script, unaona?
Yeah.
Juu yule mwenyewe mwenye ulikuwa umefanya na interview alisema Lord tests are scripted, it's just a play.
Na hii wewe mwenyewe unajua uliona kenye kilifanyika ni I wish ningekuwa hapo. Na sasa sister yako unajua tunaweza taka kumeet sister yako. Atuambie ukweli pia yeye. Umepona kabisa, umepona.
Si sana.
Sana.
Siko fit unakula. Na kuna pesa ambazo nilikuwa nimetumia sister yako ile siku ulifanyiwa, ulienda hospitalini, alikupea ama aliilenga?
Mbona unataka kulia?
Hakukurudishia pesa?
Hajanirudishia pesa, alirudisha.
Nani alikuwa amekupa? Ni wewe umetuma zako?
Mimi ndo nilituma mwenyewe. Alikwambia ame reverse. So umesikia Silver vile hiyo story inaenda.
Na sasa nikuulize Brighton. Kuna wameongea na Moha huyu mama.
Huyu hajaipigia Moha simu. Tumejaribu kumpigia haingii. Kwa sasa hivi unajua Moha ako maeneo gani?
Zi.
Moha ni mgonjwa zaidi. Aliumia kichwa na aliumia vibaya sana.
Hivi nimeoji, huwanga naangalianga. Naona wengine wakisema like
Lakini kama uko na ubinadamu ndani yako, mbona usije utembelee Mohamed, muangalie jinsi ambavyo anaendelea?
unasikianga in life watu hukaa even 10 years, 20 years but huwanga wanaachana.
Naelewa, lakini kwa sasa unajua jambo ambalo anapitia, tatizo ama shida anayopitia ni ngumu.
So Moha tatizo
Kwani kujitakia sasa unaweza kuja kusema.
ushiko akijitakia una kilio, yeye ndiye alijitakia.
Na kuna uwezekano mrudiane na yeye hapana?
Over my dead body. Still nime move on.
Hauko ready kabisa. So uko na mtu tayari.
Siko ready.
Umemove on, uko na mtu tayari.
Sina mtu na sihitaji na sitaki.
Na Mohamed yeye anasemaje kuhusu kurudiana na huyu?
Mohamed kwa sasa hana vitu hata za kulalia bro, nakwambia. Gari ilikuja ikabeba kila kitu kutoka ile nyumba. Unajua huyu demu ndo alikuwa anatunza Mohamed, kusema tu kweli. Hata Mohamed alikubali akasema huyu demu vile alikuwa majuu ndo alikuwa anamtumia pesa kila kitu. Si kuna mashops? Si kuna mabiashara? Mohamed ndo alikuwa ana manage. Lakini sasa tangu hiyo siku vitu zilibadilishwa, Moha alipiwi nyumba, huyu ndo alikuwa anamlipia kila kitu.
Unaona? Sasa Moha sasa hivi ako kwa taabu.
Ni noma sana. Unajua hiyo ni stress. Uko na nini uongee nini? So mbona ukafanya hivyo? Wewe ndio ulichukua zako.
Zilikuwa zangu.
Ukaamua ukachukua.
Sijui venye walichukua. Lakini zilichukuliwa.
Hiyo time huyo alikuwa hospitalini.
Nani alichukua hizo vitu?
Ni Fei alikuja na gari pale, lori, akapaki pale nje akamaliza.
Nani alichukua? Sister yake? Nani?
Naomba nipatane na huyo sister yako jamani.
Yeye ndiye alichukua?
Fei. Fei.
Eh.
Kwanza mi sioni story mob zenye zinaongea. Kwanza Moha mi nili move on. Moha nilimwambia kila mtu afanye business yake. Hakuna venye unaweza fanyia mtu kila kitu as long as anakuja kukutenda. Ujue na mimi ni binadamu inaniuma.
Yeah.
Una hazo alafu unapata unalisha mademu mwingine. After all ushafanya.
Acha kulia,
Na mbona alichukua mpaka nguo za Moha?
Acha kulia, acha kulia. Wah. Gaudi, acha kulia kwanza. Unajua tusije tukaleta shida ingine tena. Ama ni aje Silver? Sisi tumekuja kwa uzuri hapa tujue inakuwaje. Acha kulia, guy. Wala acha kulia.
Acha kulia. Uko na njaa, umekula?
Bado unaweza kula. Gaudi. Inakuwa ni noma zaidi hapa nakwambia. Gaudi pia ako emotional. Tunamuuliza story kidogo kidogo hivi, machozi ndio ya hapo chini. Sijui itaendelea itakuwaje jamani. Tufanye aje Mr. Silver?
Amekula, muulize kama amekula, bado tumnunulie mpeleke hoteli.
Umekula? Umekula? Amekula.
Kuna kitu gani unaweza taka ukunywe?
Ama kwa sasa hivi ni kitu gani hauna tukupe? You see, we are the source of all these things. Mostly me, I'm the source of all these things, you know? Kama si mimi nilikuwa nimefanya hizo vitu, labda ungekuwa pamoja na Moha, si ndio? Yeah.
Lakini
For now need peace of mind. Nataka peace of mind.
Uko fresh.
utaki?
Nataka peace of mind for now.
Okay. The only thing you need is peace of mind.
Wah.
We, Silver, tabidi tumeachia hii interview hapa sasa hivi. Juu unaona, according to psychology they say ukifanya kitu fulani na ukiona kama hakuna manufaa pale, unafaa kusimamisha ndio usilete shida ingine. Guys, I think hii kitu tutaimalizia sasa. Tutaimalizia hapa manake
Usilie, pole.
sasa unajua kuleta shida ingine, unaona bado yeye hajapona. Sitaki nileta shida ingine, mafans waanze kunilaumu pale, maishu zikuje, sitaki kabisa. Like kama nimekosa pale nje ama kwingine, mafans ni kama nimewakosea jamani, just forgive me, you know, error is human. Ama namna gani John Cena?
Ndio hivyo, ndio hivyo. Sasa maybe wenye wamewatch kwa Johncena Silver enda kwa Brighton, cheki cheki Brighton Thee PL.
Yeah.
Na wenye wamewatch kwako?
Waangalie pale kwa Johncena Silver TV, wataona vitu zingine pale kadhalika. Yeah.
Sawa, na wasubscribe kama wenye wamesubscribe kwangu hawajasubscribe kwako, na wenye wamesubscribe kwako wakuje kwangu wasubscribe.
Mafans wangu fikeni pale kwa Johncena Silver TV, mpeni support by subscribing, liking and sharing the videos. Na itakuwa fresh zaidi. Itabidi nimalizie hapa.
Itabidi tumalize.
Cut.